Azizi Msabaha, ujue mimi natakiwa pengine kwanza kama nitakuwa nimekosea Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini mimi natakiwa niitwe nabii, kwa sababu wakati Mo kwanza akiwa anataka kuchukua timu nilisema Mo ana jitihada nzuri na nia yake njema, lakini watu hawakunielewa. Mwisho wa siku wakawa wamenitukana na kuniona kama mimi msaliti, lakini leo watu wote wanakubali kile ambacho mimi nilisema. Lakini wakati Benchika anakuja, wewe ushawahi kunioji, nilisema Benchika ni mwalimu mkubwa sana. Aina ya wachezaji ambao amekutana nao watakuwa hawaendani kwa sababu hajawatayarisha yeye mwenyewe. Wamwacha Juma Mgunda ambaye alikuwa na timu akafanya kazi, wakafanikiwa kucheza group stage. Wamchanganya na Matola ambaye alishushwa kwenye timu B. Hawa vijana wamezoeana, wanajuana, watafanya kazi ili maisha mengine yaendelee. Kwa kipindi hiki mwalimu Benchika kwa ubora wake na jinsi alivyo na timu anayoikuta hapaswi kuja kwenye timu. Watu wengi hawakuelewa mimi nilikuwa na maana gani, lakini leo kitu ambacho anasema Benchika ni kwamba Simba wachezaji anawaelekeza lakini hawamuelewi. Inawezekana kweli, lakini wao tu sasa ndo wanaanza kumuona yeye mbaya kutokana na matokeo, kwa sababu azma yake kwanza ilikuwa aende kuipeleka Simba kwenye nusu fainali, pengine tuvuke kwenye quarter final. Lakini utavukaje kwa wachezaji ambao yeye mwenyewe amekuja amewakutia njiani? Hilo moja. Lakini la pili ambalo lipo, Benchika walimpa sifa kubwa kwamba kachukua vikombe vingi nini kwa kipindi kile, wanatoa tu maneno bila kuweka akiba, kwamba tunasema hivi lakini kesho tuweke akiba, tusije tukasema hivi tukaonekana hatuna maana. Leo hii wote walikuwa wanamuona Benchika nzuri na wanataka kumtoa, wote wanaonekana hawana maana. Kwangu mimi, wanipende wasinichukie nini, lakini huo ndio ukweli. Lakini pamoja na yote, kumbuka kwamba timu ya Simba wakati Benchika anakuja, kwanza timu hiyo ilikuwa na Matola na Juma Mgunda, wakaenda kwenye group stage. Wakati wameenda kwenye group stage, timu ile ikafanikiwa, akaletwa kocha Robertinho, Matola akashushwa chini. Robertinho kaenda na Juma Mgunda wakafanya wonders. Lakini wakaja msimu mpya, Juma akatolewa, akaja Robertinho, timu inaenda Uturuki kambini. Akwenda Robertinho na timu, yeye ndio kocha mkuu. Nani anaenda kutengeneza mfumo? Nani pre-season inasimamiwa na nani? Na kocha msaidizi pengine ambaye yeye kamleta. Baada ya yule kocha kuja ndio anasimamia ile timu. Benchika ametoka zake, Robertinho ametoka Brazil wiki moja kabla timu kurudi ndo ameenda kwenye mechi mbili za kirafiki, alafu anarudi na timu. Ina maana hajaandaa timu pre-season ya kuwa yeye akufanya mfumo ambao anautaka yeye ili wachezaji wa adapt. Hapo problem kuja, wamekuja moja kwa moja kwenye competition period. Later on kaja baada ya kufungwa na Yanga akatolewa, akaletwa huyu mwalimu mzuri na akasifiwa kwenye sifa nyingi. Problemu yake kutoingia kwenye group stage, kufungwa na Mashujaa na juzi kufungwa na Yanga. Inatafutwa scenario ya sasa kuonekana mwalimu mbaya, wakati mimi nilichosema kabla ya leo hii. Lakini kumbuka wakati Benchika anakuja kulikuwa na mashindano ya AFCON, timu zote za wachezaji wa Simba, Yanga na wengine kadha wa kadha wakaenda kwenye timu zao za taifa. Kwenda kwenye timu za taifa, Benchika amebaki na wachezaji ambao hatawatumia katika mechi zake ambazo anakuja kwenye assignment yake aliopewa. Waliporudi kuna dirisha dogo ambalo wachezaji wamesajiliwa, lakini bado wachezaji wa dirisha dogo kutengeneza mfumo ambao utakuja kuwa combine kati ya wachezaji wa zamani plus hawa wapya ili tupate mfumo tunaotaka ili tuende na timu, imekuwa haiwezekani kwa sababu na time nayo ndogo, kwa sababu wanaingia total kwenye competition period. Later on leo unasema Benchika hafai. Kwangu mimi kumuonea, kwangu mimi Julio ni kumuonea. Kama juzi nilimsikia president wa timu, mwenyekiti wa timu Mheshimiwa Salim Try Again, kwamba kuna vitu sasa sijui kweli au uongo, nimeona kwenye mtandao imetrend kwamba Benchika hapaswi kusema maneno kwamba sijui viongozi wako ovyo sijui nini. Hiyo kama kasema kafanya makosa, lakini ukija kwenye reality tutakuwa tunafanya makosa na kila siku tutakuwa tunafukuza makocha na kuleta makocha wapya. Mwisho wa siku tutakuwa tunaishia hapa hapa, tutakuwa hatuna tunachokwenda. Ili kocha afanye kazi na wachezaji anahitaji not less than 3-4 years. Hebu kumbuka Chama wakati yuko Simba sawa sawa, kina Jonas Mkude, kina yule Miquissone, Simba ilikuwaje miaka minne ile? Ilikuwa na kocha mmoja au wawili, lakini timu ikafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nasema tufanye uvumilivu, tumpe wakati, tusajili wachezaji vizuri, tusiangalie tumejikwaa wapi, tutaenda kuangukia wapi. Tuangalie nini tunatakiwa tufanye ili Simba yetu inyanyuke. Sisi wote wana Simba, na hiyo Simba ina watu wakubwa kama kina Kassim Majaliwa, kina Kapuya, wote wanaumia kwenye hiyo timu. Kuna watu wanaotoa hela zao na mambo kadha wa kadha.